Umekaa mbele hapo naangalia naona una kijini cha kiume. Yaani yuko pale, nyinyi mnaomba kufunguliwa, yacho nacho kinafunga. Ndio maana amekaa pale na block mlango. Haribu mtu hapa. Naenda napita naona mtu anafanya hivi. Fanya hivi kwa hiyo. Usipotoa mapema kama hao hata ukemea, huwezi kufanya chochote. Hey! Angalia, unaona? Unaona? Ndio maana amekaa pale ana control ibada. Tulicho nacho ni kikubwa kuliko kilicho mwilini mwako.
Shangilie Mungu kwa makofi. Angalia skrini yako na uendelee kuomba mahali ulipoketi.
Fire! Fire! Kwenye madhabahu uliyokuwepo. Fire! Kwenye madhabahu ulipounganishwa. Moto kwenye madhabahu naivuruga vuruga kwa jina la Yesu. Navuruga. Navuruga madhabahu, unaona? Unaona? Unaogopa. Vua hiyo pete. Unaona sababu? Unaona? Wakiwa kule kanisa msiende ni Freemason, Freemason nani hao? Ndio maana anataka kutoa pete sasa. Ambapo sio wewe peke yako. Twafa. Sio tafuta Yesu, mwambie wenzako twafa. Oho. Vua, umeshaingia nyumba hii, vua. Fire! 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 Vua hicho. Toa hiyo pete. Toa hiyo pete.
Fire!
Fire! Fire! Kuna wengine huko. Mama anasema anaponiambia gusa. Sisifanyi wewe kufurahisha, bali ananiambia gusa hapa. Gusa hapa. Fire! Kwenye sehemu za siri. Kwenye sehemu za siri. Kwenye sehemu za siri. Kwenye sehemu za siri. Pepo la ngono. Pepo la ngono. Pepo la kuachwa. Pepo la out! Fire! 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 Aliyemkomboa Rahabu anawakomboa popote mlipofungwa, iwe chini ya bahari, iwe ni ziwani, iwe ni mtoni, iwe ni kwenye mwezi. Yesu anakomboa kwa jina la Yesu. Kombolewa! Fire! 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 Be disconnected in Jesus' name. Be disconnected in Jesus' name. Be disconnected by blood of Jesus. Be disconnected. Be free. Asante Yesu. Free. Mwanangu, ishi ndani ya Yesu. Toa mikono kinywani. Wewe pepo, toa mikono hiyo. Toa mikono kwenye kinywa. Kwa nini utoe mikono?
Ndoa, roho ndoa.
Toa, eh?
Sitaki ndoa.
Unataka nini?
Ndoa yake.
Hiyo ni ndoa yake. Amefunga na nani ndoa hiyo?
Sitaki ndoa yake iwe na amani.
Eh? Jibu.
Sitaki ndoa yake iwe na amani.
Hataki ndoa yake iwe na amani. Kwenye ndoa yake sasa ameolewa huyu mama. Mmesababisha nini kwenye ndoa yake?
Ugomvi.
Ugomvi. Mnaleta ugomvi wa namna gani? Mnafanyaje mnagombana?
Pombe.
Eh?
Pombe na mzinzi.
Haya, unasikia nikwambie? Kwa hiyo nani mlevi? Mama, baba?
Baba.
Hebu mwamshe. Hebu mwamshe Yesu Kristo niambie ukweli. Ehe. Nani mlevi?
Mume.
Eh?
Mume.
Mme. Mmefanyaje ili mama mlevi?
Namwekea kibuyu cha pombe.
Eh?
Kibuyu cha pombe.
Aufanyeje?
Kibuyu cha pombe.
Mmeweka kibuyu cha pombe. Uangalie kule uliposhika ni sawa? Uangalie kule uliposhika. Ehe. Mmemwekeaje?
Kwenye kaburi la babu yake.
Kweli?
Kaburi la babu yake.
Kwa hiyo amekuwa mlevi. Na kuwa mlevi. Anafanya shughuli gani mume wake?
Mwasibu.
Eh?
Mwasibu.
Mwasibu. Kwa hiyo sasa nataka mharibu na kazi.
Ndoa tu.
Nyie faida yenu nini? Alewe.
Wagombane.
Wagombane. Kwa wiki wanagombana mara ngapi?
Karibia kila siku. Kila siku.
Kila siku. Nyie mnafaidi nini?
Hatutaki tu awe na amani. Hatutaki awe na amani.
Kwa nini?
Basi tu.
Na mlitumwa au mlikuja nyie wenyewe?
Tumetumwa.
Mmetumwa. Na mtu wangapi kwenye mwili huo?
Watatu. Watatu.
Watatu. Huyu mama sasa ameokoka, ameokoka.
Aenda kanisani mara moja moja.
Mara moja moja. Na amemruhusu kuja kanisa hili, na hii kanisa mtazuia watu wasije huko. Mnasema mara Freemason mara nini? Mnaingia kwenye vinywa vya watu wadanganya watu wasije kukombolewa. Mmemruhusu kuja huko.
King'ang'anizi.
Hebu tokeni nyinyi huko pale msio ndio. Kwa nini mmemruhusu kuja? Nijibu. Mmemruhusu kuja kanisa hili? Jibu. Amewezaje kuacha kaja huko?
Anafunga na kuomba. Anafunga na kuomba.
Ndio akaweza kuja.
Ametuzidi.
Amewazidi. Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Maregesi.
Sasa kosa mlilofanya kumruhusu kuja madhabahu hii. Ndio kosa mlilofanya hiyo.
Atapata amani, hatutaki.
Naambia shetani
Angalia binti yule anavyoendelea kufunguliwa taratibu, asiyeweza kutembea sasa anatapika tu pale aliposimama, anaendelea kutapika vitu vya ajabu.
Nataka aliye tu.
Endelea kuangalia skrini yako, jenga imani na umuombe Mungu.
eti hawataki apate amani. Kwa hiyo ugomvi wa shetani nashawaambia ni amani, furaha, kucheka. Hapendi shetani. Narudia, kosa mlilofanya kumruhusu aje madhabahu hii. Haya basi, na mimi nitakuwa naishi naye. Funga kinywa na muondoke kuanzia leo na msirudi tena. Fire!
Kitabu chetu.
Fire!
Kitabu chetu.
Fire! Bye bye. Funga milango. In Jesus' name, take road.
Kitabu chetu.
Thanks. In Jesus' name, take road. Bye bye. Bye bye. Take road. Baba asante. Shusha mikono. Leta mikono. Leta mikono kwa jengo hili. Leta mikono. Leta mikono. Asante. Leta mikono hapa. Shusha. Leta mkono. Leta mkono. Leta mkono. Asante. Bye bye. Bye bye. Fire! In Jesus' name. Free. Asante. Out. Unclean spirit. Out. Out. Take out. Inakuwaje ugomvi unatokea?
Analewa sana
Unaelewa?
sana.
Out. Come out. Come out. Fresh out. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Usiweke kidole mdomoni. Shika tu kwenye koo. Niambie majina yako, ni nani, mkazi wa wapi na shida hii imekusumbua kwa muda gani?
Naitwa
Sauti.
Gertrude Masaka, niko Buhongwa. Nimesumbuka muda mrefu tangu nimeolewa,
Takriban miaka mingapi shida hii imekusumbua ya ulevi wa mume wako na wewe mwenyewe, changamoto mbalimbali za ndoa?
miaka 6, miaka 6.
Miaka 6. Makanisani ulishawahi kwenda
Nishaenda mara nyingi.
ukaombewa, lakini shida ikabaki pale pale. Unamwonaje Mungu wa mahali hapa sasa?
Mungu wa mahali hapa Nimemwona na nimemwamini kwamba yote yataisha.
Yote yataisha. Yamekwishaisha tayari. Ni kumshuhudia Mungu na kumtukuza kwa makubwa aliyokutendea.
Kwa hiyo.
Mungu akubariki sana na tuonane katika ibada ijayo.
Amina.
Asante.